يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات آمالنا، اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na kitabu sala katika kitabu Fiqh Sunna, leo hii insha Allah tutaondokea sehemu hii, hukmu tarki sala, hukumu ya kuacha swala, ibada hii, nguzo hii ya swala, pindipo Muislam aliamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, akaamini hayo kwa moyo wake na akabainisha kwa ulimi wake, kisha akakaa na imani yake hiyo, ikawa ameacha swala, hasali, nini hukumu yake Muislam kama huyu? Ni muhimu sana kujijua mwenyewe Muislam kabisa kabla ya kufika mbele ya mahakama, akababaika kwenye hisabu, kwa nini anaambiwa hukumu yako kadhaa kadhaa, anaambiwa kabisa hukumu yake mwenye kuacha sala jiwe. Na hasa kwa vile wengi wa Waislamu, majority, wanaishi na imani zao, wanaitakidi kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wanaitakidi nguzo nyingine mbalimbali za kidini, kuwepo kwa akhira, kuna moto, kuna pepo, lakini halafu wanaishi hawasali kabisa. Na pengine kuna ibada wanaziheshimu sana, kama mwezi wa Ramadhani ukiingia, watu wanaoheshimu na kutayarishia mambo maalum, au kuonekana kipindi kile angalau labda atasali kipindi kile tu. Sasa nini hukumu nzima ya mwenye kuacha sala? Tarku salati juhudan, kuiwacha sala kwa kuikataa, kuipinga kwamba hiyo si ibada. Juhudan biha, kuikataa sala hiyo. Wa inkaran laha, na kuikanya, yani unaipinga na unaikataa katakata kwamba hii bwana haiwezekani kwa ibada, au mimi nitafanya zote lakini hii ibada ya kuinama na kuinuka mimi naona si ibada kitu. Kufanya hivyo kufrun, ni ukafiri moja kwa moja. Maanake Uislamu umefungwa kwenye mambo maalum, hususan kwenye zile nguzo tano, ikiwemo nguzo tano hizo ni swala. Bila ya nguzo hizo Uislamu haupo, hauwezi kukaa jengo lake. Kwa hivyo tarku salati juhudan biha, kuiwacha swala hali ya kuwa mtu mwenye kuiwacha anaipinga, wa inkaran laha, na anaikataa, kufrun, kufanya hivyo ni ukafiri. Wa khurujun an millati lislam, na kutoka kabisa katika mila ya Kiislamu. Mtu anakuwa hayumo, na akifa anakufa si Muislam, anakufa katika dini nyingine, aidha ni pagani au komunisti au marxisti ikiwa atakataa nguzo hii, hata kama ameamini nguzo nyingine mbalimbali. Hukumu hii kwamba ni ukafiri na kutoka katika mila ya Kiislamu, dalili yake imepatikana biijma'i almuslimina, kwa makubaliano ya Waislamu wote. Hakuna aliyekwenda vingine ya kwamba mwenye kuikataa ibada ya swala na akawa anaipinga kwamba si ibada, ya kwamba ni ukafiri na kutoka katika mila ya Kiislamu, hakuna Muislamu yoyote ambaye kapinga jambo hilo. Imma au amma man tarakaha, ama yule mwenye kuiwacha ibada hii, maa imanihi biha, pamoja na imani yake kwa ibada hiyo kwamba ndiyo sahihi, wa itiqadahu fardiyatiha, na ikawa anaitakidi kwamba ni fardhi, yeye imemwandama lazima aifanye, pamoja na hayo akaiwacha. Hukumu ya mwanzo tumeitoa kwa mwenye kuipinga ibada ya sala na kuikataa ni kufrun wa khurujun an millati alislam, hukumu ya mwanzo hiyo. Amma man tarakaha ma'a imanihi biha, ama yule mwenye kuiwacha ibada hii ya sala pamoja na imani yake kwamba hii ni ibada kila Muislamu amewajibikia kufanya, wa itiqadahu, na itikadi yake kamili, fardhiyatiha, kwamba anaitakidi kwamba ni fardhi ibada hii, walakin tarakaha takasulan, lakini ameiwacha ama kwa sababu ya uvivu, shetani amemzaini, amekuwa mvivu kiasi ambacho haswali, au tashaghilan anha, au kwa ajili ya kushughulika kutokana na mambo yake kidunia, akaiwacha ibada hii. Ameiwacha kwa uvivu au mshughuliko wa mambo mbalimbali ya kidunia, akashughulikia dunia mpaka ibada ya sala ikawa haipo ndani ya moyo wake, pamoja na kuijua kwake kwamba ni fardhi juu yake. Huyo ni Muislamu huyo, kashughulika akaiwacha ibada hii na akashughulikia mambo ambayo bima la yuaddu fi shar'i udhran, kwa mambo ambayo hayahesabiwi ndani ya sheria ya Kiislamu kwamba ni udhuru mmojawapo katika nyudhuru ambazo amesamehewa akiacha sala akiwa mtu yuko juu ya nyudhuru hizo. Tutakuja kuzitaja baadaye mlango kwa mlango nyudhuru hizi, na miongoni mwa nyudhuru hizo tumepita katika milango ya nyuma ni kuhusiana na udhuru wa wanawake. Haidh ana udhuru wa kutosha kisheria, kimaumbile, kwamba haswali siku zile na wala hailipi, au mustahadha, au yule anaoendelea siku zote kuwa katika hali hiyo, lakini yeye hakuruhusiwa kuiwacha, bali na yeye vile vile atachukulia kama kawaida ya wanawake wengi walivyo, ni kwa siku maalum, lakini siku nyingine hali ya kuwa anaendelea kutokwa na damu mwanamke ataswali na damu zake. Vile vile mwanamke ambaye karuhusiwa kisheria katika udhuru wa swala ni mtu ambaye amezaa kwa muda, baada ya kuzaa kiasi cha siku 40 anajitizama kama anaendelea bado kutoka na damu, basi ataacha kuswali. Akikauka tu pale pale wajibu wa swala umemwajibikia, hata kama siku 40 sikumalizika. Kwa hivyo ikiwa mtu amejishughulisha na mambo mengine tu, mambo ambayo la yuaddu fi shar'i udhran, hayahesabiwi katika sheria kwamba ni udhuru ya kwamba yeye aache kuswali, hukumu yake nini Muislamu huyu? Hukumu ya mwanzo tumemuona, anayeiacha ibada ya sala kwa kuipinga na kuikataa, kufanya hivyo ni ukafiri na kutoka katika mila ya Kiislamu. Je, huyu kawacha kwa mambo haya takasulan, kwa uvivu, au tashaghilan anha, au kushughulika kutokana na ibada hiyo asifanye kwa mambo mbalimbali, mambo ambayo la yuaddu fi shar'i udhran, hayahesabiwi katika sheria kwamba ni udhuru. Hukumu yake nini huyu? Faqad sarrahatil ahadithu, kwa hakika zimeeleza wazi wazi hadithi, si maneno ambayo yanataka tafsiri au ta'wil, ni maneno ambayo muhkamat ya kutaja hukumu tu wazi wazi.
Faqad sarrahat alahadithu, kwa hakika zimeeleza waziwazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleza nini? Bikufrihi, kwa ukafiri wa mtu huyu vile vile, wa wujubi katlihi, na hadithi zikataja waziwazi wajibu wa kuuawa mtu huyu. Hili jambo Muislamu yote atakiwa alielewe, na akishalielewa alitangaze, awaambie watu wake nyumbani wazi wazi, kinaga ubaga, hata kama atapata lawama, hata kama ataambiwa Muislamu mpya hakupata kusikia watu mambo hayo. Jawabu yao kubwa inakuwa hivyo, watu walipita mashaka wangapi hawakutuambia sisi ukafiri kama huu. Asijali mtu hayo. Mwenyezi Mungu anasema ku anfusakum wa ahlikum naran. Wewe katika moyo wako unasema kwamba mimi ninaitakidi kwamba aya hii itanikamata, ziokoweni nafsi zenu nyinyi wenyewe na watu wenu na moto. Sasa wewe tangaza, waambie watu wako kwamba kuacha kuswali bwana, zimetaja hadithi za Mtume. Mtume kasema mwenye kuacha swala hata kama ni Muislamu kaitakidi nguzo zote, akiiacha hii, kuacha huko ni ukafiri na ni wajibu kuuawa. Sasa wewe kuheshimu kwako mwezi wa Ramadhani kazi ya bure, unajidanganya. Na vile vile waelewe wale wanaotoa fatwa katika vyombo vya kutegemewa kama radio, television, magazeti labda, wanaotoa fatwa kumpa nafasi mtu anaofunga funga Ramadhani. Anaulizwa mtu suala, pengine mtu anataka kujua ilmu yaqini, nini habari ya mtu anaofunga swaumu asiswali? Na watahadhari sana wanaotoa fatwa wakamwambia mtu kwamba funga ni ibada nyingine na iswala ibada nyingine, we utapata thawabu za funga tu. Atazipataje ibada za funga na hali ya kuwa hukumu yake ni kafiri? Kuna kafiri akapata thawabu? Kafiri gani ataofanya jambo akapata thawabu? Hukumu ya huyu bwana ni ukafiri bwana. Hadithi za Mtume ndo zilomuamua hivi, tena zikaamua wa wujubu katlihi, na ni wajibu kuuawa mtu wenyewe. Mwambie waziwazi, funga ya Ramadhani bwana, man lam yada qawla zuri wal amalu bihi wal jahli, mtu asiyowacha vitendo vya kusema uongo na kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayakubali, mojawapo katika hayo ni kuacha kuswali, wal jahli, na kufanya ujinga. Mojawapo katika ujinga mkubwa mno ni kuacha kumwabudu mtu Mola wake ibada sala, akafanya ibada nyingine mbalimbali. Ibada ya funga imewekwa nguzo ngapi? Nguzo ya ngapi? Nguzo nambari 4. Nguzo ya kwanza kuamini, nguzo ya pili kuswali, ya tatu kutoa zaka, ya nne Ramadhani, ya tano kuhiji. Atawezaje mtu kupata thawabu akaitupia nguzo ya nne akaziacha nguzo mbili, ya pili na ya tatu? Hawezi kupata thawabu, wala hawezi kuambiwa kwamba ibada ya funga ni ibada nyingine na swala ibada nyingine, wewe utapata hii tu. Hawezi kupata hiyo swala. Msingi wake tumeuona katika utangulizi ya kwamba Mtume kasema awwalu ma yuhasabu alaihi alabdu au yuhasabu nnasu, jambo la mwanzo ambalo mja atahesabiwa au watu watahesabiwa as-sala. Ikiwa mwanzo wake ni swala, basi peleka funga zako, peleka hija zako, peleka zaka zako. Kama hukuileta swala, hizi zote mardudu, zinarejeshwa. Na hiyo swala yenyewe itapelelezwa, itizamwe, ichunguzwe, ama iswali vipi mtu, khushui zake zilivyo, nyakati katunza vipi, hicho kiraa chenyewe kasoma vipi kwenye Qur'ani, fikra zake zilikuwa zinatembea wapi wakati ndani ya swala, na halafu hiyo swala iliweza kumzuia katika machafu, iliweza kumpa imani ya kuwajali maskini. Hiyo swala yenyewe hiyo itatizama baada ya kuwa nje ya swala, alikuwa huyu mtu anaishi kama ndani ya swala vile. Kama itapatikana sahihi kama hivyo, basi lete ibada zingine zozote zitakubaliwa. Lakini ikiwa swala imevuja, imeharibika, imeoza, mbovu, chafu, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anayekubali mazuri matupu. Allahu jamilun yuhibbul jamala. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ni mzuri na anayapenda mazuri, hapendi mambo ya kusukumiwa sukumiwa tu, sukuma twende toka njiani tu, hapendi. Anasema Mtume, atakapofanya mmoja wenu amal Basi Mwenyezi Mungu anapenda aifanye kwa vizuri sana amali yake, hususan ilivyokuwa yeye amali ile anaitegemea ikamsaidie pahala pa dhiki akhira, ndo kabisa ataitunza. Duniani tu anapohitaji mtu pato la kidunia, kazi yake afanya vizuri sana, hususan kwenye competition ya biashara, basi kila mmoja anataka kuonyesha kwamba yeye ni bingwa zaidi, na atajionyesha kwamba bei zake rahisi zaidi, huduma zake nzuri zaidi, mpaka watu watangaze waseme, ukitaka huduma nzuri bwana nenda pahala fulani. Hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu kuna biashara huko vile vile. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum, Mwenyezi Mungu pia akatembeza biashara kwa waumini, nafsi zao, mali zao, atawapa pepo, anawatembezea biashara, atakuwaona wanaifanya vipi. Kwa hivyo mwenye kuacha swala kwa dharura yoyote ambayo si dharura ya kisheria, sarahat alahadithu, zimeeleza wazi hadithi za Mtume bikufrihi, kwa ukafiri wa mtu huyu, wa wujubi katlihi, na kuwajibika kuuawa yeye. Amma alahadithu almusarraha au almusarriha, ama hadithi zilizoeleza waziwazi bikufrihi, kwa ukafiri wa mtu huyu, fahia ni hadithi zifuatazo. Ya kwanza katika hadithi zilizotaja mwenye kuacha sala Muislamu anaiamini kuwa ni ibada, anaamini kuwa ni fardhi, amewajibika nayo, lakini kaacha kwa uvivu, kaacha kwa ajili ya mshughuliko kidunia, katika mambo ambayo hayahesabiwi kuwa kisheria ni udhuru. Hadithi zilizomuweka mtu huyu kwamba yeye ni kafir ni kama zifuatazo. Ya kwanza, an Jabirin qala, kutokana na sahaba bwana Jabiri amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, baina ar-rajuli wa baina al-kufri tarku salah, baina ya mtu na baina ya ukafiri ni kule kuacha swala, tayari shabainika waziwazi. Mpaka uliopo baina ya mtu na ukafiri ni kule kuacha sala tu basi, akiiwacha sala amekuwa kafiri. Hivi ndivyo Mtume alivyotangaza mambo haya waziwazi, na kila Muislamu hakuna haya, hakuna aibu, hakuna junaha, basi unaitangazia tu hii haki ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ilivyo. Baina ya mtu na ukafiri ni kuacha sala. Sasa mtu ikawa yeye ana imani, itakuwaje mtu awe na imani ya Mwenyezi Mungu hasa ajue Mwenyezi Mungu katangaza ibada hii, kisha aitizame Qur'ani ilivyoitaja ibada hii, kisha halafu uelewe ibada zote katumwa Jibril kamwambie Muhammadi awaambie wafuasi wake kadha kadha kadha, halafu ibada hii pekee achukuliwe mtume mbinguni kwa hala ambako Jibril asiweze kufika, ikawa amechukua amri hii yeye na Mwenyezi Mungu. Utajua hakika kabisa, bila ya kujipendelea, bila ya kujipa udhuru, utajijua kwamba kama unaacha ibada hii bila shaka mtu anakuwa una kitu tena. Hadithi hii ya Jabir rawahu Ahmad wa Muslim, ameisimulia Imam Ahmad na Imam Muslim wa Abu Daud, na pia Abu Daud ameitaja hadithi hii, wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hawa mabwana wote maimamu wameitaja hadithi hii. Hadithi ya pili katika mfululizo wa hadithi zenye kueleza waziwazi bila ya kutaka ta'wil au tafsiri, labda pengine mtume katumia jawami'il kalim, labda kuna maneno yamejibanabana yataka mtu apate ta'wil kwa hadithi nyingine au aya ya Qur'ani. Hizi hadithi zimekuja musarraha kwa uwazi kabisa. Hadithi ya pili, wa an Buraida qala, na kutokana na Buraida amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi ambayo iko juu yetu sisi na baina makafiri, as-sala, ahadi yenyewe ni swala tu basi. Faman tarakaha, yoyote mwenye kuiwacha hiyo swala, faqad kafara, ajijue kwamba amekufuru. Maana ukafiri si kabila, ukafiri ni vitendo.
Katika kitendo kimojawapo kinachomfanya mtu kuwa ni kafiri ni kuacha sala. Ukafiri si kabila ya kina awali Abu Jahl, ukafiri si kabila ya kina Firauni na Hamana. Ukafiri sio kwamba mtu, ukafiri ni vitendo, na moja katika kitendo cha mtu kuitwa kafiri ni kuacha kuswali, anakuwa kafiri. Rawahu Ahmad. Hadithi hii kwamba Mtume kasema hivyo ameisimulia Imam Ahmad wa ashabu sunani, na masahaba wa sunna wote na watu wa sunna wote. Hadithi ya tatu katika mfululizo wa maneno ya Mtume alipomuweka mwenye kuacha sala kuwa ni kafiri, wa ana Abdullah ibn Amr ibn al-As, na kutokana na Abdullah ibn Amr ibn al-As ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu, ya kwamba yeye mjumbe wa Mungu, dhakara salata yawman, aliizungumza sala siku moja katika mawaidha yake. Dhakara salata yawman, mtume wa Mungu ameitaja sala siku moja katika mawaidha yake. Faqala, akasema hivi, man hafadha alaiha, mwenye kuhifadhi juu ya hiyo ibada ya sala, akachunga nyakati zake, akachunga khushui zake, alimradi akahifadhi kila jambo la kuharibu swala, yeye akalichunga lisiharibike. Kanat lahu nuran, anatoa garantii Mtume, mwenye kuhifadhi ibada hii ya sala atakuwa yeye na nuru, wa burhanan, na atakuwa na hoja ya kuweza kujibu kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu kwa kukamata hii sala hii, ataweza kustand akawa na hoja ya kujibia. Wanajatan, na vile vile atakuwa na kuokoka, atapata maokofu, ataokoka yaumal qiyama, hiyo siku ya kusimamishwa mtu mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, kama atakuwa nayo ibada ya sala amehifadhi. Waman lam yuhafidh alaiha, kinyume sasa na kwa yule ambaye hakuhifadhi juu ya ibada hii ya sala, pengine ameswali huyu lakini hakuhifadhi. Hapa Mtume anasema man hafadha wa man lam yuhafidh, aliyehifadhi na asiyekuwa, pengine wanaswali lakini hamna wakati ilikuwa ndani yake. Wachilia mbali mwenye kuacha kabisa, huyu hakuhifadhi, pengine alikuwa akiinama na kuinuka tu, fikra yake haipo muda wote tokea anaanza mpaka anamaliza, hakuhifadhi sala, hakuichunga heshima zake. Mtume anasema waman lam yuhafidh alaiha, na kwa yoyote ambaye hakuhifadhi juu ya swala, lam yakun lahu nuran, hatokuwa yeye na nuru, kwake kutakuwa na kiza totoro, wala burhanan, wala hakutokuwa na hoja. Ataambiwa uskut, wewe kama ukihifadhi sala usijibu chochote kwenye mahakama hii. Wala najatan, wala hakuna kuokoka kwa mtu huyo, ni kuzama tu, ni kuteketea tu, ni kuadhibiwa tu, hakuna hivyo la hivyo. Haya mambo yatakayatangazwe, wengi wetu Waislamu hatuyajui yalivyo haya mambo ya Kiislamu. Tunachukulia kitu simple, tena kitu chenye cha upuuzi. Ni jambo la kawaida Muislamu kuacha kuswali, au ni jambo la kawaida kwa Muislamu kuswali bila ya wakati, au ni jambo la kawaida vile vile kuondoa njiani katika swala. Hii ibada ya swala itangazwe, na utashangaa, utaweza kushangaa tunatangaziana ibada ya swala katika karne hii. Unaweza kujiuliza leo katika Uislamu tokea Mtume amehajir kutoka Maka kwenda Madina, leo ni mwaka 1415 takriban, bado watu wanaambiwa waitangaze swala. Swala bado kabisa haijafahamika, na mpaka kiyama itabidi itangazwe ibada hii, kwa sababu ndo kitu cha pekee kitakachobaki mpaka dakika ya mwisho. Watakuwa na swali bado watu wengine. Utatoweka Uislamu nguzo baada ya nguzo, sehemu baada ya sehemu, na kila ikitenguka nguzo fulani watu watang'ang'ania nguzo nyingine, na ya mwanzo kutenguka ni hukumu za Mwenyezi Mungu zitaachwa. Hii itakuwa ni ya mwisho hii ya sala. Basi kwa hivyo itabidi izungumzwe sana kwa kuondoka kitu pekee. Na Mtume anaondoka duniani kwenye sakratil mauti, wasia wake wa mwisho, neno limtokalo kinywani mwake, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Ilikuwa jamani, swala swala swala, na kila ambayo mikono yenu imemiliki.
Ikiwa mtumwa, ikiwa mke, ikiwa yatima, ikiwa mtoto, kila ambaye mikononi mwenu nyinyi mna mamlaka, tahadharini. Mtume anasema waman lam yuhafidh alaiha, yoyote yule ambaye hakuhifadhi hiyo swala, lam takun lahu nuran, hakutokuwa kwake yeye na nuru, wala burhanan, wala hoja, wala najatan, wala kuokoka. Wa kana yauma alqiyamati, na ilivyokuwa amekosa nuru, amekosa na hoja, amekosa na kuokoka, sasa pahala pake ni wapi huyu? Hali yake ni ipi huyu mtu aliyeacha kuswala? Haya mambo yatakayotangazwe ili na wale wanaotoa fatwa wanapoulizwa, mtu kama anafunga haswali nini hukumu yake, ili na wale wanaojibu kwamba funga ni ibada nyingine na swala ni ibada nyingine, anafarikisha baina ya ibada za Mwenyezi Mungu hizi ambazo hichi ni kitu kimekaa pamoja, ni pillars, nguzo tano ndio zilizozuia Uislamu hizi. Yoyote katika nguzo hizi ikianguka, basi hamna kitu, na hususan ibada ya sala. Labda zile nguzo nyingine zikitetereka tetereka kidogo, ile ibada ya sala nguvu yake ilionayo, huenda Uislamu ukabaki bado. Maana kuna baadhi ya mambo inataka mtu uwezo awe nao ndo ayafanye, kama zaka, alikuwa hana uwezo afanye bwana. Kama kwa mfano kwenda kuhiji, haya mambo yataka uwezo mkubwa. Mtu cha kusafiria, cha kuacha nyumbani, kule kwenda mpaka asiombe, asifedheheke, mpaka arejee, wataka uwezo mkubwa. Ibada ya funga shati uwe mzima mzima jadidi, usiugue, funga isikupatie tabu, usiwe msafiri, wataka uwezo. Lakini ibada ya swala Mungu hakumsamehe yoyote. Kiwete kamtia mbaroni, anamwambia nawe ibada ya swala tuwe pamoja, sheti unitaje mimi. Kipofu hakusalimika, msafiri hakusalimika, alimradi alokaa nyumbani hakusalimika, kiziwi hakusalimika, anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu jihadi hakusalimika na ibada ya swala. Huenda zile nyingine nguzo zake zikitetereka, kama ipo ya swala, Uislamu bado utabaki, lakini hii ya swala ikianguka, Uislamu hakuna tena. Ndio maana Mtume akamhukumu kafiri kutokana na utangulizi wa mara ya mwanzo kabisa ya kwamba nguzo yake hasa Uislamu ni swala, na kilele cha nundu ni kupigania jihadi dini. Lakini nguzo ya swala sheti iwepo, kama hakuna hiyo basi hata jihadi anapiga na bure puzi mtupu. Hadithi hii wakana yaum alqiyama, hadithi inaendelea kusema, na mtu huyu aliyekosa nuru, aliyekosa hoja, aliyekosa mpaka kuokoka siku ya kiyama, na atakuwa siku ya kiyama maa Qarun, pamoja na Qarun. Namjua nani Qarun? Qur'ani mtu huyu inamsimulia hivi: inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Huyu Qaruni alikuwa ni katika jamii ya Bani Israil, kana min qaumi Musa, katika watu wa Musa. Yeye fabagha alaihim, akawafanyia jeuri watu wake. Na sababu ya jeuri ilikuwa ni nini? Wa atainahu min alkunuz, tulimpa sisi katika khazina, mali tulimpa khazina ambayo ma inna mafatihahu, funguo za kwenda kufungulia wapi iliko mali, zile funguo zake zile za kufungulia makasha, matajuri, masefu yake, latanuu bilusbati ulil quwa, yanaweza kuwaelemea kikundi cha watu wenye nguvu, wakashika adabu zao kuchukua funguo, wachilia mbali dhahabu iliyoko ndani humo, zile funguo kuchukua tu basi, naam, atainama mtu mwenye nguvu au kikundi cha watu wenye nguvu watainama kwa sababu ya funguo tu. Huyu Qaruni huyu, idh qala lahu qaumuhu la tafrah, kumbuka watu wake walipomwambia usifurahie mali hiyo, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kujifakharisha na mali wakawa majeuri. Katika jawabu zake alijibu Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa kitu hichi juu ya ilmu nilionayo. Zikaendelea aya mpaka zikamtaja Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, Tukamdidimiza yeye na nyumba zake na mali zake ndani ya ardhi, na tulipomkamata tukamzamisha chini. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llahi wama kana muntasira, hakuja kuwa na kikundi chochote kilichoweza kumhami asiingie chini tulipoiambia amri funguka azame huyu. Wama kana muntasira, wala mwenyewe hakuweza kujinusuru, na alisema kwamba yeye na watu wengi na hivi na hivi. Basi atakuwa pamoja na Qarun. Qarun maanake mtu wa motoni, na tutataja mbele kwa nini akae na Qarun mwenye kuacha sala. Maana Qarun kazamishwa na mali, uko wapi? Na mwingine mwenye kuacha sala atakuwa siku ya Kiyama wa Firaun, pamoja na Firaun. Firauni Mwenyezi Mungu anamtaja kwenye Qur'ani, yakudumu qaumahu yawma alqiyama faawradahum an-nar fabi'sa alwirdu almawrud, atawatangulia watu wake, yeye ni kiongozi, atawashikia bendera, atawatangulia watu wake siku ya Kiyama na kuwasogeza kuwafikisha mpaka motoni, na hapo motoni fabi'sa alwirdu almawrud, ni pahala pabaya mno kufikisha watu. Basi mwenye kuacha swala vile vile atafufuliwa pamoja na Firauni, atakuwa nyuma ya bendera ya Firauni. Firauni yuko mbele mwenyewe. Wa Hamana, pamoja na waziri wake Firauni mmoja akiitwa Haman, na mwingine Ubay bin Khalaf. Na katika zama za Nabii Muhammad kulikuwa na kafiri mmoja akiitwa Ubay bin Khalaf, na yeye vile vile ni katika watu wa motoni. Basi watakaoacha swala baadhi yao watakuwa kwenye mkururo unaoongozwa na Ubay bin Khalaf, na kuna mkururo utaongozwa na Hamana waziri wa Firauni, na kuna mkururo utaongozwa na Firauni mwenyewe, na kuna mkururo utaongozwa na Qarun. Ni kururo kama minne hivi inaelekea motoni. Rawahu Ahmad. Hadithi hii kuwa Mtume kasema hivi ameisimulia Ahmad wa Tabarani wa Ibn Hibban, wa isnaduhu jayyidun, na mategemezi yake hadithi hii kuhusu sahihi wake ni mazuri mno. Halafu anasema wa kaunu tarki sala tarki almuhafadhati ala salati, na kule kuwa kuacha kuhifadhi juu ya swala maa aimmati alkufri, kwamba mtu atakuwa pamoja na viongozi wa ukafiri fil akhirah, huko akhira, yaktadhi kufruhu, moja kwa moja kunaamua kuna hukumu ukafiri wa mtu huyo. Asingefufuliwa na watu hawa isipokuwa mwenye kuwacha swala ni kafiri, ndio maana akafufuliwa na makafiri. Pengine alikuwa na mambo mengi mengine mema akiyafanya huyo, lakini kama kaacha swala basi kaacha kila kitu. Ule ufunguo wa kheri zote ndani ya swala. Tumeona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akifungua kutaja vitendo vya watu wema anaweka swala mwanzo, na vile vile swala ndo anafungia vitendo vyema. Ina maana akifanya vitendo vyema mtu hana swala, hajafungua vitendo vyema vile, ajifanyia vipi? Na ufunguo wake ni ibada ya swala. Sharti kuwe na ibada ya swala. Sasa mwanachuoni Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah mwanafunzi wa Muhammad ibn Wahhab, Ibn al-Qayyim anasema hivi: tarku al-muhafadhati ala salati, kuacha kuhifadhi juu ya swala, tariku na sio tarku, tariku almuhafadhati ala salati, mwenye kuacha kuhifadhi swala. Maana kuna tarku mbali na tariku mbali, te ikivutwa na kwa muachaji, na tarku kuacha tu basi peke yake. Tariku almuhafadha, mwenye kuacha kuhifadhi ala salati, juu ya swala, imma itakuwa ama ameacha kuhifadhi swala hii, an yushghilahu maluhu, labda itakuwa imemshughulisha mali yake, ndio maana akaacha kuswali. Taban, hivyo ndivyo inavyokuwa duniani, kashughulika mtu na mali. Na mali ni nini? Mali ni chochote ambacho mtu kinampatia maisha yake, huwa ni mali. Hata kama jembe kongoroka, hana trekta, kijembe cha mkono tu, Akaona kwamba sasa hivi mie matuta haya siwezi mimi kuyamaliza kama nitasali kwanza, akaona kwamba nipige kwanza matuta yangu kusali mpaka magharibi, tayari mali yake imeshamshughulisha yeye kuacha kusali. Ni mali vile vile ile, anategemea kupata mazao akauze baadaye, au ale na wanawe nyumbani, ni mali. Mali ni kitu chochote ambacho mtu kinaweza kumpatia riziki yake, ndio mali hiyo. Kwa hivyo anasema Ibn al-Qayyim, tarikul muhafadhati ala salati, mwenye kuacha kuhifadhi juu ya swala, imma an yushghilahu maluhu, imma itakuwa imemshughulisha mali yake, au mulkuhu, au itakuwa umemshughulisha ufalme wake, au riyasatuhu, au itakuwa uraisi wake. Kama si mfalme atakuwa raisi, ule uraisi unaweza kumwachisha kabisa kabisa mtu ibada ya swala. Maana pengine kutakuwa na mambo yamembanabana mpaka ile swala ataona haya atakuitaja, au kuonekana na swali, au kuonekana uso wake una nuru ya swala, ataona haya. Au tijaratuhu, au ibada ya swala mtu ameiwacha na kilichomwachisha ni biashara yake. Hii biashara inaingia kule kule kwenye mali. Basi anasema Ibn al-Qayyim, faman shaghalahu anha maluhu, kwa yule ambaye imemshughulisha mali yake akaiwacha ibada ya sala, fahuwa ma Qarun, huyu ndo atakayekuwa pamoja na Qarun akhira, kwa sababu Qarun ameshughulishwa na mali yake, ndo iliyompandisha jeuri. Basi kila aliacha swala kwa ajili ya mali yake atafufuliwa na Qarun, kwa sababu Qarun ndio kiongozi watu wote waliokuwa wakiabudia mali. Fahuwa maa Qarun. Waman shaghalahu anha mulkuhu, na yule ambaye swala imemshughulisha ufalme wake umemshughulisha mpaka kaiwache baada ya swala, fahuwa maa Firaun, huyu atafufuliwa pamoja na Firaun, kwa sababu ufalme wa Firauni ndio lomfanya yeye amkatae Mungu, ndio lomfanya ajiite yeye ndio Mungu mkubwa, na ndio lomfanya aseme ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sielewi kwamba nyinyi mna Mungu mwingine asiokuwa mimi. Firaun. Waman shaghalahu anha riyasatuhu, waman shaghalahu anha riyasatuhu, na kwa yule ambaye umemshughulisha uraisi wake akaacha kuswali au akaacha kuhifadhi swala, wa wazaratuhu, na ikamshughulisha waziri wake, fahuwa maa Haman, basi huyu ndo atafufuliwa pamoja na Haman, kwa sababu Haman ule uwaziri wake wa kuwa chini ya Firaun, na kwamba yeye alikuwa ni mkubwa zaidi, Firaun ni mfalme, yeye ndiye mkubwa wake zaidi. Basi ukubwa ule alikuwa akiulinda mpaka akakataa lolote la Mwenyezi Mungu akalikataa. Basi kila mwenye kuacha swala, ikiwa umemdanganya urais wake au waziri wake, atafufuliwa nyuma ya huyu Haman. Waman shaghalahu anha tijaratuhu, na kwa yule ambaye imemshughulisha biashara yake hata akaacha kuswali au kuhifadhi swala, fahuwa maa Ubay ibn Khalaf, yeye atafufuliwa pamoja na Ubay bin Khalaf, kwa sababu Ubay bin Khalaf yeye ilimshughulisha biashara yake, ndiyo maana akakataa kufuata Uislamu, akaona ndani yake mnapotoa zaka, akaona mambo yatamharibikia mambo mengi yamuachishe kupata pato maalum katika biashara yake ile. Kwa hivyo yeye atakuwa pamoja na Ubay bin Khalaf kwa sababu ya biashara ile. Hivi ndio alivyotoa uchambuzi Ibn al-Qayyim. Anauliza muulizaji, je, mwenye kuacha kusali akitaka kuanza kusali itamwajibikia kusilimu, kutamka shahada au vipi, wakati yeye ni kafiri? Hii jawabu iko mbele kidogo tu, angestahimili kidogo muulizaji, chuma kuja karibu sasa hivi. Ndiyo maana kila wakati nakwambieni msishughulike sana na kuuliza, shughulika na kile kinachozungumzwa wakati ule, ukitie maanani barabara mpaka uone darasa imemalizika, Jawabu yangu haikuja, ninaondoka na dukuduku. Basi andika masuala yako, nitayapatia wakati maalum ya kuyajibu inshallah. Lakini kwa sasa hivi kwanza tulia tuli, hii jawabu inakuja mbele kidogo, si mbali sana na hapa, kwa mbele kidogo, kuhusu mtu aliyeacha kuswali sasa anataka kuanza kuswali. Je, asilimu kwa kutamka shahada au vipi? Maana yetu na makafiri hapa sasa hivi. Hii jawabu iko karibu hapa zinakuja. Wa ana Abdullah ibn Shaqiq, tunaendelea na mkururo wa hadithi zilizotaja waziwazi ukafiri wa mwenye kuacha kuswali. Bado tuko hapo hapo, tumesema kwamba hadithi zimekuja waziwazi, si maneno ambayo atakafafanuzi zaidi. Hadithi ya nne, wa ana Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli qala, amesema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, la yarauna shay'an, masahaba wa mtume walikuwa hawaoni chochote, min al-a'mali, katika amali zote za ibada, tarkuhu kufrun, kwamba kuiwacha amali hiyo ni ukafiri. Masahaba wa mtume hawakuwa wakikiona chochote kile kwamba kukiacha ni ukafiri, ghairu salati, isipokuwa sala. Masahaba wa mtume walikuwa wakiona wazi wazi kuacha sala ni ukafiri. Mtume katamka hivyo na masahaba wake wote, hakuna jambo ambalo wameliona kuliacha ni ukafiri isipokuwa sala. Wameona kuacha sala ni ukafiri. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii ameisimulia Imam Tirmidhi wal Hakim ala sharti shaykhaini, na vile vile ameisimulia Hakim juu ya sharti walioiweka kusahihi kwake hadithi hii mashaikh wawili Bukhari na Muslim. Hadithi ya tano. Hadithi ya tano, qala Muhammad ibn Nasr al-Maruzi, amesema Muhammad bin Nasr, sami'tu Ishaqa yaqulu, nilimsikia Ishaqa akisema, sahha anin nabii, imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, anna tarika salah, ya kwamba mwenye kuacha swala kafirun, ni kafiri. Imesihi kwa mtume hivyo. Wakadhalika kana ra'yu ahli ilmi, na hii ndo iliyokuwa rai ya wanavyuoni wote wakati wa nyuma, min ladun Muhammadin, kutoka kwa mtume Muhammadi, anna tarika sala, ya kwamba mwenye kuiacha sala amdan, kwa makusudi, nasema si kama kasahau au si kama kaacha kwa sababu dharura nyingine ya kulala, amdan, makusudi, min ghairi udhrin, bila ya udhura, bila ya udhuru, hatta yadhhabu waqtuha, mpaka ukatoweka wakati wake kile kipindi, basi kafirun, kutoka kwa mtume imekuja mwenye kufanya hivyo ni kafiri. Hadithi ya sita katika mkururo wa hadithi zilizotaja mwenye kuacha kuswali kuwa ni kafiri. Hadithi ya sita, waqala Ibn Hazm, na akasema Ibn Hazm ya kwamba waqad jaa an Umar, na vile vile imekuja kutoka kwa Sayyidina Umar bin Khattab wa Abdurrahman bin Auf, na vile vile kutokana na Abdurrahman bin Auf wa Muadh bin Jabal, pamoja na Muadh bin Jabal. Hawa wawili wa mwanzo hawa, Umar na Abdurrahman bin Auf, ni katika watu 10 ambao Mtume kawabashiria pepo wenyewe wakiwa hai bado. Wa Abi Huraira, na vile vile kutoka na Abi Huraira. Hawa wote wanne kwa pamoja ni masahaba wa Mtume. Wa ghairuhum min as-sahaba, na wengine wasiokuwa wao katika masahaba, si matabiina, masahaba wenzi wao. Imekuja kutokana na hawa anna man taraka salata fardhin, ya kwamba mwenye kuacha swala ya fardhi wahidatan, moja, si kama kaacha kuswali kila siku miaka 10 12, kaacha kuswali swala ya fardhi moja tu, labda kaacha alasiri, labda kaacha magharibi, labda kaacha isha, labda kaacha alfajiri, moja tu, mutaammidan, Kwa makusudi, lakini kadharau kipindi hata yakhruja waktuha, mpaka ukatoka wakati wake. Basi mabwana hawa miongoni mwao kuna watu 10 wabashiriwa pepo, wameona ya kwamba fahuwa kafirun murtad, mtu huyo ni kafiri aliyertadi, katoka katika Uislamu. Fahuwa kafirun murtad. Halafu anasema Ibn Hazmi, wala na'lamu, na wala sisi hatutambui, lihaulai sahaba mukhalifan, kwa masahaba hawa kwamba yuko hata mmoja mwenye kwenda kinyume na itikadi hii, kwamba mwenye kuwacha kuswali kipindi kimoja makusudi kuwa ni kafiri. Hatuelewi kwamba kuna sahaba ambaye ana kauli nyingine. Kipindi kimoja, kipindi kimoja, sio kama kaacha mwaka mmoja, kipindi kimoja, vinne vyote kavipata, kimoja kimemponyoka. Alikuwa sinema labda, alikuwa na mshughuli kwa karata labda, alikuwa mpirani labda, alikuwa jambo lote lile limemwacha sala yake makusudi. Basi kipindi hicho wameona mabwana hawa kwamba ni kafiri murtad. Dhakarahu al-Mundhiri, maneno haya ameyataja al-Mundhiri fi targhibi wat-tarhibi, na si kama kitabu hichi ni kipya fiqh sunna. Maana hawa husema kwamba wana kitabu chao wanasoma huko cha kisasa. Huyu mwandikaji labda ataonekana kwamba ni mtu mpya, lakini aloyaandika ni ya tangu na tangu, na yameandikwa katika kitabu nzima. Na hichi kitabu cha Targhib na Tarhib ni kitabu kikongwe cha zamani na ni mashuhuri mno. Basi kayataja maneno haya ya kwamba mabwana hawa wameona kwamba mwenye kuacha kipindi kimoja ni kafiri. Targhib na Tarhib kataja mambo hayo. Tayeb. Basi maneno haya ameyataja Ibn al-Mundhiri kwenye kitabu cha Targhib na Tarhibu. Thumma qala, kisha baada ya kutaja habari hii akasema, qad dhahaba jama'atun min as-sahabati wa man ba'dahum, wamekwenda kwenye rai kikundi cha masahaba na wengine waliofuatia baada ya masahaba, wamekwenda kwenye rai ila takfiri man taraka as-salah, juu ya kukufuru kwa yoyote ambaye kaacha kuswali, mutaammidan tarkiha, makusudi kuacha kwake, lakini hata yakhruja jami'u waqtuha, mpaka ukaondoka wakati wote wa kipindi umemalizika. Minhum, miongoni mwa masahaba waliokwenda kwenye rai hii, Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab, wa Abdullah bin Mas'ud, na Abdullah bin Mas'ud, wa Abdullah ibn Abbas, na Abdullah bin Abbas, wa Muadh ibn Jabal, wa Jabir ibn Abdullah, wa Abu Darda radhiyallahu anhum, pamoja na Abu Darda, Mwenyezi Mungu awe radhi. Wote wamesema kuacha kuswali ni ukafiri. Wa min ghairi sahaba, na katika wengine waliokwenda kwenye rai hii ambao si masahaba wa Mtume bali ni matabiina au maimamu. Basi katika waliokuwa si masahaba, Ahmad ibn Hanbali kwa upande wa maimamu, Imam Ahmad bin Hanbal naye katika upande huo huo, wa Ishaq bin Rahawayh, pamoja na Ishaq bin Rahawayh, wa Abdullah ibn Mubarak, wa Nakhai, wal Hakam ibn Utayba, pamoja na Hakam bin Utayba, wa Abu Ayyub As-Sakhtiyani, wa Abu Daudi At-Tayalisi, wa Abu Bakari ibn Abi Shayba, wa Zuhairi ibn Harb, wa ghayruhum, na wengineo wengi wasiokuwa hao, rahimahumullahu ta'ala, nao pia Mwenyezi Mungu awarehemu. Amma al-ahadithu al-musarriha, ama hadithi ambazo zimeweka wazi wazi biwujubi katlihi, wajibu wa kuuawa mwenye kuacha swala, fahia, nazo ni kama zifuatazo. Hizo za nyuma zilikuwa ni wajibu wa kwamba yeye zimeonyesha kwa yeye ni kafiri. Sasa tunakuja kuzitaja hadithi ambazo zimewajibisha kuuawa mwenye kuacha kuswali. An Ibn Abbas, Tunapokea kutokana na Abdullah bin Abbas ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume, mtume kasema, ura alislam, nguvu ya Uislamu au nguzo ya Uislamu, wa qawaid ad-din, na kuta hasa maalumu ya dini au itikadi ya dini, thalathatu, ni tatu. Nguvu ya Uislamu na itikadi ya dini nzito ni mambo matatu. Alaihinna, juu ya mambo hayo matatu, usisa alislamu, ndiyo umetiliwa msingi Uislamu. Msingi wake Uislamu ni nguvu ya mambo matatu. Man taraka wahidatan, mwenye kuiwacha moja, minhunna, katika hizo tatu, fahuwa biha kafirun, mtu huyo kwa sababu hiyo yeye ni kafiri. Alafu akaongeza halalu dami, ni halal damu yake kumwagika. Mtume anasema kwa hadithi ya Abdullah bin Abbas, yeye ni kafir, halalu dami, damu yake ni halali kumwagwa. Nguzo zenyewe tatu ni hizi: shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Akiiwacha mtu nguzo hiyo halalu damu. Wassalatu almaktuba, na swala ya fardhi ikiachwa hiyo halalu dam. Wa saumu Ramadhan, na vile vile funga Ramadhani. Rawahu Abu Ya'la, hadithi hii ameisimulia Abu Ya'la biisnadin hasanin, kwa mategemezi mazuri. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja waman taraka minhunna, na mwenye kuacha katika hayo matatu, wahidatan, mmoja tu, billahi kafirun, kwa haki ya Mwenyezi Mungu yeye ni kafiri. Wala yuqbalu minhu sarfun wala adlun, na wala hapakubaliwi kwake yeye akifanya fardhi wala sunna. Sarfun wala adlun, fardhun wala naflun, bimaana ya fardhun wala naflun, hakakubaliwi fardhi nyingine akifanya wala sunna, kama kaacha ibada ya salahi au yale matatu yale, kama kaacha kuamini Mwenyezi Mungu, kaacha kuswali, kaacha kufunga, na afanye chochote cha fardhi akikubaliwi, hususan as-sala. La yuqbalu minhu, hapata kubaliwa kwake yeye sarfun wala adlun, si jambo la fardhi wala la sunna likubaliwi kama imekosekana swala ndani yake. Waqad halla damuhu, na kwa hakika imekuwa ni halali kumwagwa damu yake, wa maluhu, na mali yake pia kunyang'anywa. Hadithi ya pili, wa an ibn Umar, na kutokana na Abdullah bin Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa mimi nipigane vita na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie, hata kama hawakusilimu wao, wakubali tu kwamba Uislamu umepanda umejengeka kwa nguzo hii, kwamba hakuna afaaye kuabudu ila Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo waachiliwe Waislamu na itikadi hii, wasidhuriwe, wasipigwe. Basi wakikubali hapo watu, basi vita vitaachwa pande. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa yuqimu sala, alafu baada ya hapo wasimamishe swala. Wa yutu zakata, na watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, basi watakapoyafanya hayo, usimu minni dimauhum, imekwisha lindwa, imezuiliwa kwangu mimi damu yao, wa amwaluhum, na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa tena kuna haki ya Uislamu. Akitenda mtu kosa kama ataua atauawa, au haki ya Uislamu katika mali, ikifika kutoa zaka atoe zaka, namna kadhalika, namna kama hiyo. Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah, tena palipobaki kama anaswali mtu, kama anayafanya haya, damu yake imezuiliwa isimwagike, hisabu yake sasa iko kwa Mwenyezi Mungu, ataachwa katika Uislamu. Hisabu yake sasa iko kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya tatu katika zilizotaja wajibu wa kuuawa mwenye kuacha kusali, wa an Ummi Salama, na kutoka kwa bibi Ummu Salama radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, innahu yusta'malu alaykum umara'u, kwa hakika watawekwa watawale juu yenu Waislamu, viongozi. Fataarifuna Mtawatambua kwamba wanakwenda kinyume na Uislamu wazi wazi kwa maneno na vitendo. Watunkiruna, na mtayachukia kweli kweli wanaoyafanya na wanayosema. Utafika wakati watatawalishwa hawa na nyinyi ndio Waislamu, watakukaleni juu yenu. Sasa yakitokezea hayo, Mtume anasema faman kariha, atakayechukia moyoni mwake mambo hayo asiyapende, faqad baria, anaweza akapata hoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye amekuwa mbali kabisa na adhabu, hayuko pamoja na wao, hana nguvu maskini, hawezi kusema, anajiogopea, lakini namuudhi, yanamuudhi moyoni mwake, anakasika sana, basi faqad baria, angalau kidogo anaweza kukaa upande. Waman ankara, lakini yule atakayejaribu kukataa kwa mdomo wake akayasema kwamba hivi sivyo, hivi sivyo, hivi sivyo, faqad salima, huyu yeye amesalimika. Ama yule kule kuwa mbali pengine asisalimike, faqad bari, yeye amewekwa mbali, lakini pengine hayuko katika salama. Lakini atakayethubutu kuinua mdomo wake akateta nao hawa, basi faqad salima, amesalimika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiyama. Walakin man radhiya, lakini muislamu atakayeridhia mwenendo wa viongozi hao, wataba, na akafata mpaka yale maagizo yao, au akawasaidia kuwatilia nguvu, au akafurahi nao, kwa sababu maisha yake ni mazuri sana, anapata mshahara kwao, wanamlipa, anajibembeleza bembeleza kwao. Hapo tena utajaza mwenyewe, Mtume kaishia hapo. Walakin man radhiya, lakini atakayeridhia, wataba, na akafata, maliza mwenyewe, kutakuwa na nini siku ya Kiyama, utamaliza mwenyewe. Mtume hakuendelea, kaacha hapo hapo hadithi. Alipofika hapa, kwa kuwa kanyamaza kimya, qalu, masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala nuqatiluhum, huturuhusu kuwaulia mbali watu kama hawa? Hivyo kweli Waislamu watafika kukaliwa na viongozi watawale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, halafu waende kinyume na Mwenyezi Mungu, halafu wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu? Tupe ruhusa Mtume tuwakate vichwa. Qala la, Mtume akasema hapana, sikupini ruhusa ya kuwaua. Kwa nini? Ma sallu, kwa kuwa wanaswali hapo tu, ikiwa wanaswali kweli kweli au wanadanganya. Hisabuhum ala Allah, malipo yao kwa Mwenyezi Mungu. Wakishaingia misikitini mwenu humu, unafiki wao tena Mwenyezi Mungu anaujua, lakini madhali wanaswali damu yao imezuilika pale pale, lakini kwa kiwacha kuswali ina maana kwamba wanauawa. Rawahu Muslim, hadithi hii ya Ummu Salama ameisimulia Imam Muslim. Kwa hivyo anasema Sayyid Sabiq, jaala almani'a, Mtume amejaalia kiziwizi, min muqatalati umarai aljauri, kiziwizi cha kuuawa viongozi majeuri, as-sala, ni ibada ya sala peke yake imewazuilia mpaka kuuawa. Wataendelea na jeuri zao, lakini kuna hikima kubwa. Madhali wanaswali, wanaingia mahala mwenye swala mle, wanaingia siku za Ijumaa mle mle mna atomic bomb. Inakadiriwa siku moja nyoyo zao zitavurugika. Laiti Waislamu kama wangekuwa wanaweza kuzungumza Uislamu kwenye hutuba za Ijumaa, kwenye mahala ambamo wala huingia mle, madhali wanaswali swala zenyewe za jamaa, wanaingia misikitini mle. Misikitini kwenye Ijumaa mna ma atomic bomb, mna mabomu makali sana mle, kiasi ambacho mtu moyo wake hastahimili. Siku moja ataamua unafiki auachilie mbali, lakini wapi tunaishi pengine miongoni mwetu na khutba 21 na wale viongozi wanaingia katika misikiti siku ya Ijumaa, na sisi tuna khutba 21. Tumeandikiana khutba 21 hizo hizo kila siku na repeat zile kwa zile, zile kwa zile, zile kwa zile, zile kwa zile, haathiriki mtu na lolote lile. Ama hapo tena basi imekuwa makosa yetu wenyewe, lakini Mtume katuwekea madhali wanaingia msikitini, khalas, wamekwisha, watayayuka mle.
Mle vitapigwa vimondo. Akiondoka pale mtu atakwenda kaa kitako usiku wa manane kitandani peke yake, aanze kufikiria uungu, aanze kufikiria ukubwa alionao, aanze kujifikiria amefanya nini, anafanya nini na atafanya nini, lini atakufa yeye. Atomic bomb napigwa mle. Lakini wapi, miongoni mwetu tuna khutba 21 hizo kwa hizo, haathiriki mtu ndani yake, bali mtu mwingine anasinzia kabisa kwenye khutba ya Ijumaa, na mwingine yuko nje ya msikiti ya baraza anashona kofia kabisa na khutba inaendelea. Itakuwaje? Itakuwaje pa hutuba ya Ijumaa athubutu mtu kushona kofia? Itakuwaje pa hutuba ya Ijumaa mtu athubutu kusinzia usingizi hasa anakoroma, na hata akitoka na udhu hana habari? Si Ijumaa tena hiyo. Unamjua Mtume akihutubia Ijumaa vipi? Kana idha khataba, Mtume anapohutubia Ijumaa, ihmarrat ainahu washtadda ghadabuhu wa qad ala sautuhu, macho yake ukimtizama yanapiga wekundu, ghadhabu yake inapanda mno, na sauti yake inakuwa kama simba. Hata kaannahu mundhiru jaishin, utadhania labda analionya jeshi la askari jeshi wa kivita. Na katika kuwaonya kule askari wale, kama kwamba anawaambia sabahakum wa masakum, adui zenu wataingia asubuhi kuipiga nchi nzima hii, au wataingia jioni ya leo kabla alfajiri ya kesho. Je, askari nasemaje sasa hivi? Imekuwa kama mtume anazungumza na askari wakati